Napenda kutoa ushuhuda wa mafuta haya baba tuliyoyaleta, baba akayaombea. Yale mafuta yamefanya kazi kwenye kazi yangu ninayoifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Kabla hujafika mbali, labda hapa kanisani wanauza mafuta.
Hapana, yale mafuta niliyanunua, kuna duka pale nilipofanya kazi kwa Hamza.
Aha.
Nikaenda kanunua ile glycerin nikaileta pale madhabahuni ikaombewa. Pale kazini nilikuwa na changamoto moja, yaani nilikuwa naleta bidhaa naweka, siuzi. Nakaa tu nimekaa, nikiuza tu hela nyingi 5,000. Nikiuza hela nyingi 5,000, sasa nianza kushangaa, mbona hii bidhaa yangu haiendi? Basi yale mafuta wakaja wakayaombea hapa, nikaenda, yani sikujali kwamba huu ni mkaa, sikujali kwamba ni nyanya, labda nilimwaga tu naomba, na kamwaga mazingira yote naomba, nikaenda na mwaga tu. Nawaambia wapendwa, yale mafuta yalifanya kazi yangu mimi. Ndo nilikuwa naleta ndoo ya nyanya nauza kwa wiki 2, lakini sasa hivi naleta ndoo ya nyanya nauza siku 3.
Yaani baada ya kuleta hayo mafuta yakaombewa mahali hapa, ukaenda kwenye kibanda chako ukamimina kila mahali. Tangia hapo ukaanza kuuza.
Ndoo ya nyanya siku 3, ninaleta magunia 3 ya mkaa, siku 3 yanakuwa yameshaisha.
Hey! Kushangilia Mungu kwa ajili ya matendo makuu na maajabu kama hayo. Akai kushemelelwa bushinda bwa mtaiwe buloko mara buloko mwe kuhusika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shuhuda yangu ya pili, nakumbuka ulikuwa ni mwaka huu unaoisha. Baba alisema kwamba njoo tufunge siku 3, tumshukuru Mungu. Hata kama hujatendewa jambo lakini ushawahi kuliomba, njoo mshukuru Mungu.
Ndio.
Nikaja hapa nikafunga siku 3. Nilikuwa namwombea mume wangu, alikuwa na mkataba. Nikamwombea, nikamwambia Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi nimeshaomba, hiyo pikipiki imeshaisha na imani kwamba nimeshaimiliki ni ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi yale mafuta walipoyaombea, nikaenda nyumbani, mume wangu akatoka kazini, alipotoka kazini nikamwandalia maji akaenda kuoga. Ile anaenda kuoga, nikachukua ile mafuta nikapaka kabisa pikipiki yote nikaipaka, yani sikujali na matope nikapaka kabisa. Alikuwa anakuja ananiambia hivi, sasa hivi mbona sielewi? Yaani barabara sipaelewi, sijui pikipiki yangu utaimaliza. Akasema tu sijali utaimaliza, kwa imani utamaliza. Nikachukua ile mafuta nikapaka, yani nikapaka pote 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 nikapaka. Siku hiyo kesho yake akaja ananiambia Maeliki, yani ninachokuambia nimefanya 70,000 na hii hapa naipeleka kwa bosi.
Jamani, makofi yako wapi? Mungu anavyotenda maajabu. Ninamshangaa mtu ambaye haambatanishi na shuhuda nzito nzito kama hizi. Watu wengine wanachukulia kawaida kawaida, lakini wacha watu washuhudie Mungu anavyotenda makuu. Ehe. Ehe.
Ya kwangu ndo hayo, lakini Mungu ametenda mengi kwangu, mengi, kwa sababu nikikumbuka nimekuja kwenye kanisa hili nilikuwa sina ha wala he. Yaani nilikuwa ni mtu ambaye haeleweki. Nilikuwa navaa ndala, yani ndala kwangu nilikuwa naona ni kitu cha kawaida kuingia kanisani. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, niko vizuri, nakula ninachotaka, navaa ninachotaka.
Ndio. Amen.
Sasa hivi niko vizuri, namshukuru Mungu. Kanisa hili, madhabahu hii inajibu. Mwamini, madhabahu inajibu. Bwana asifiwe.
Aha. Hebu tuambie, mkataba kabla hujachukua yale mafuta ile wiki jana tulipomaliza kuomba, kabla achukue yale mafuta alikuwa amebakiza mkataba wa shilingi ngapi?
Alikuwa anadaiwa 700,000.
Na sasa hivi amebakiza shilingi ngapi?
Sasa hivi anadaiwa 200,000.
Jamani, hebu muone tena miujiza huyo. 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 Ay, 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 ay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo ndio ushuhuda wangu. Asante kwa kunisikiliza.
Jamani, makofi yasitoshe kwa Yesu mtenda miujiza.